Mwezi wa tatu tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa hatuna mgao kabisa nchini. Nafurahi kuwajulisha Watanzania kwamba uwekezaji wao umejibu, tumepata umeme kwenye bwawa hili. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji, tutasimamia vyanzo vyetu vyote vya maji ili miradi hii tuweze kuiongezea kasi ya kuwa na uhakika wa kupatikana kwa maji wakati wote. Leo nchi yetu inaingia kwenye historia. Mradi ambao tumeusubiri kwa muda mrefu toka mwaka 2018 ulivyoanza kujengwa umekamilika. Wakati tukiendelea na huu mradi, tunajua kwamba mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuta mradi huu uko asilimia 33 ya utekelezaji baada ya yeye kuingia madarakani. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba fedha zinazohitajika kwa ajili ya huu mradi zinapatikana na zinalipwa kwa wakati kwa mkandarasi. Na Watanzania watembee kifua mbele kwa kuamini kwamba jambo lao limefika mwisho. Na hivi leo tumekuja kushuhudia mtambo wa kwanza ambao umeanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa megawatts 235. Tunafurahi kusema kwamba kile ambacho tuliahidi kwamba mwezi wa pili tarehe 25 tutakuwa tumeingiza mtambo namba 9 kwenye gridi ya taifa na kutusaidia kupunguza changamoto ya umeme tulionayo. Mtakumbuka kwamba kwa ratiba tuliyokuwa nayo ya kawaida, huu mradi, mtambo huu ungepaswa kuingia kwenye gridi ya taifa mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa na usimamizi, na ndio maana tumewahi mapema kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Leo mwezi wa pili tarehe 22 huu mradi umeshaingia rasmi kwenye gridi ya taifa. Baada ya kuingia megawatts 235, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa asilimia zaidi ya 85. Maana yake ni kwamba kiasi kidogo cha upungufu tulionao tutakimalizia kwenye maeneo mengine. Tunaongeza kiasi cha gesi, lakini mwezi wa tatu katikati tutakuwa tumekamilisha mtambo namba 8. Na baada ya mtambo namba 8 kuwa umekamilika, tutapata megawatts nyingine 235. Maana yake ni kwamba tutakuwa na megawatts 470. Ukichukua upungufu tuliokuwa nao kati ya megawatts 200 mpaka 400, tutakuwa na ziada ya megawatts 70 ambazo zitakuwa zimebaki. Baada ya kuingia megawatts 235, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa asilimia zaidi ya 85. Maana yake ni kwamba kiasi kidogo cha upungufu tulionao tutakimalizia kwenye maeneo mengine. Tunaongeza kiasi cha gesi, lakini mwezi wa tatu katikati tutakuwa tumekamilisha mtambo namba 8. Na baada ya mtambo namba 8 kuwa umekamilika, tutapata megawatts nyingine 235. Maana yake ni kwamba tutakuwa na megawatts 470. Ukichukua upungufu tuliokuwa nao kati ya megawatts 200 mpaka 400, tutakuwa na ziada ya megawatts 70 ambazo zitakuwa zimebaki. Maana yake zitakuwa ni ziada. Na kwa hiyo kuanzia mwezi wa tatu tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa hatuna mgao kabisa nchini. Hata hivyo, kwa hatua ya kuingia huu mtambo, upungufu wa umeme umeshuka sana kwa zaidi ya asilimia 85. Nafurahi kuwajulisha Watanzania kwamba uwekezaji wao umejibu, tumepata umeme kwenye bwawa hili. Pamoja na siasa nyingi tulizopitia na magumu tuliyopitia, nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana TANESCO kwa kusimamia vizuri mradi huu na TEC au TANROADS, kwa sababu ndio walikuwa mshauri wetu mkuu kwa kusimamia mradi huu. Lakini washukuru sana wakandarasi kwanza kwa kutuelewa, maana tungefuata taratibu na ratiba ya kawaida tusingekuwa hapa leo. Lakini tuliwaambia kwamba tunataka hili jambo lifanyike mchana na usiku, wamekubali na wametupa msukumo mkubwa, ndio maana tumemaliza kabla ya wakati. Nataka niwaombe vile vile, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji, ndio maana tuko na waziri wa maji, nitampa nafasi, Tutasimamia vyanzo vyetu vyote vya maji ili miradi hii tuweze kuiongezea kasi ya kuwa na uhakika wa kupatikana kwa maji wakati wote. Nitaka kutumia nafasi hii kuwajulisha vile vile kwamba mwezi wa tatu kwa kibali cha Mwenyezi Mungu tutakuwa na shughuli maalum ya kuzindua mitambo yote miwili. Megawatts 470 zitaingia. Tunatarajia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Na tutamwalika vile vile Rais wa Misri ili na yeye aweze kushirikiana pamoja nasi wakati wa uzinduzi huo. Naomba tuwe na subira wakati tunaandaa sherehe hiyo kubwa, kuwaonyesha Watanzania kuwa uwekezaji wao umejibu na Watanzania watembee kifua mbele kwa kuamini kwamba jambo lao limefika mwisho, na tuhame kwenye utaratibu wa kuamini mtu mwingine anapaswa kutufanyia zaidi ya sisi kujifanyia wenyewe. Tunapongeza sana viongozi wetu, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuyasukuma haya mambo yamefika mwisho kwa mafanikio makubwa. Tunaamini kuwa tutavuka. Mungu awabariki sana. Asanteni vyombo vya habari kwa kutupa nafasi kwenye media zenu, lakini kwa kuendelea kuwapa taarifa wa Tanzania juu ya changamoto tulionayo na